Baada ya Kevin Yondani kuoneshwa kadi nyekundu kwenye mechi dhidi ya Pyramids katika mechi ya kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, benchi la ufundi la Yanga limeamua kumjumuisha Lamine Moro katika kikosi cha Yanga cha wachezaji 20 kitakachokwea pipa kwenda huko nchini Misri katika mchezo wa marudiano. Akizungumza na Sport Leo ya Radio 1, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema kikosi cha Yanga cha wachezaji 20 kitaelekea huko Misri tarehe 31, huku pia benchi la ufundi katika kikosi hiko likimjumuisha mchezaji Rafael Daud.
Mimi leo kwanza niseme kwamba ni mchezaji ambaye sio kwamba alikuwa na majeruhi, yuko vizuri, lakini kwa sababu alikuwa hatumiki kwenye mchezo dhidi ya Pyramids, kwa hiyo ndio maana hata mwalimu hakutaka kumtumia kwenye mchezo dhidi ya Mbao. Lakini kwa kuwa adhabu yake ya kadi nyekundu imekwisha, tutamtumia kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo yeye lile pengo la Kevin Yondan atakaa yeye pale.
Vipi kuhusu vibali vya David Molinga?
Yaani kama kuna kiongozi alisema kwa uhakika 90% kwamba atacheza, lakini tunajua kabisa kwamba ilikuwa yeye swala lake ataanza kucheza wakati wa makundi, na ndivyo ilivyo kwamba yeye hataruhusiwa kucheza mechi hiyo inayokuja mpaka tutakapovuka kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo swala la vibali vyao wao limeishia hivyo, na tukivuka basi tutaanza kuwaona wakicheza. Lakini nikwambie tu kwamba mpaka sasa hivi maandalizi yanakwenda vizuri sana, kwa maana kwamba leo timu imefanya mazoezi pale kwenye uwanja wa polisi Kurasini, na baada ya hapo tayari kikosi cha wachezaji 20 ambacho kinakwenda Cairo kimekwisha julikana na viongozi 7 wa benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa kamati ya utendaji na mkuu wa msafara amekwisha julikana, na tayari taratibu zimekwisha fanywa kuonyesha kwamba safari inaweza kufanyika tarehe 31 kama ambavyo tulikuwa tumepanga.
Mkuu wa msafara atakuwa nani? Na katika kikosi hicho cha wachezaji 20 mliokichagua kitakachoenda Misri, kuna wachezaji wengine ambao wameongezeka kutoka wale waliokuwa majeruhi?
Hapana, mkuu wa msafara ni kwa mfano kutoka TFF na wachezaji ambao wanakwenda, una katika wale ambao tulikuwa nao kule Mwanza 18 walikuwa kwenye line up ile, tunamtoa Kevin Yondan, tunamuingiza Lamine Moro, lakini pia anaongezeka Barinya na Rafael Daudi. Kwa hiyo tayari unakuwa wachezaji 20 kwenye msafara huu.
Ni Hassan Bumbuli huyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, akizungumza nami kuhusiana na kikosi hicho cha wachezaji 20 ambacho kitakwea pipa kuelekea huko Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano kuwania kufuzu hatua ya makundi dhidi ya kikosi cha Pyramids, mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika.